Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi ni Kelvin Nyorobi. Leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwaka 2024, ukiwa ni mwezi wa 10, zoezi la wenyeviti wa serikali za mitaa kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kujaza na kisha kuja kugombea na kupigiwa kura Novemba 27 mwaka huu. Zoezi hilo bado linaendelea na wale ambao wanatamani kugombea wanakwenda kuchukua fomu. Sasa leo imetokea sintofahamu katika kituo cha Maili Moja B Kibaha mkoa wa Pwani, baada ya mtu ambaye wahusika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasema hawamfahamu, alikwenda kwenye kituo cha Maili Moja B kwenda kuchukua fomu na akiwa na barua ambayo watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasema hawaifahamu barua ile, lakini yeye akawa amekwenda na akachukua fomu ya kwamba ametoka Chadema, na barua ile ilikuwa inaonesha kwamba imesainiwa na katibu, lakini walipokuja kuangalia vizuri wakakuta sahihi ile inaonesha kusainiwa na katibu wa kituo cha Tangini huko huko Maili Moja Kibaha. Sasa katika kituo hicho cha Maili Moja B, walipokwenda Chadema wenyewe sasa wahusika kwenda kuchukua fomu, walipotoa barua tu akaambiwa barua hii ilishakuja hapa na fomu imeshachukuliwa. Sasa ikatokea sintofahamu mpaka msimamizi akawa amepigiwa simu akaenda, na baada ya kwenda basi wakaja kugundua kwamba aliyechukua fomu siye mhusika, lakini pia hata barua iliyokuwa imetolewa imekuwa ni ya kugushi vile vile. Maana yake sasa aliyechukua fomu hakuwa mhusika, hivyo ikalazimika fomu itolewe mpya, fomu nyingine, lakini ile ambayo imetolewa awali bado haijakamatwa na wala yule mhusika ambaye alichukua fomu ile hajakamatwa. Maana yake haijaharamishwa kwamba ile iliyochukuliwa sasa imeshakuwa ni fomu haramu. Kwa hiyo nini ambacho kimetokea? Tumezungumza na baadhi ya watu akiwemo mwanamapinduzi ambaye alifika katika kituo hicho, lakini pia nimezungumza na katibu wa Chadema kutokea kituo cha Maili Moja B, naye atazungumza hapa.
Mwana Mapinduzi, niambie nini kimetokea huko Kibaha?
Hebu subiri. Aha, huku Kibaha bwana.
Mm.
Kwanza naitwa Askofu Mwana Mapinduzi.
Ndio.
Niko hapa Kibaha mjini.
Mm.
Na hapa Kibaha mjini limetokea tukio moja kubwa sana leo.
Mm.
Katika serikali za mtaa Maili Moja B.
Mm.
Wagombea wa Chadema wameenda kuchukua fomu.
Ndio.
Walipofika pale wakaambiwa kwamba mmeshachukua fomu tayari.
Ndio.
Sasa utaratibu wa kuchukua fomu unajulikana kwamba mgombea hawezi kuchukua fomu serikali za mtaa kwa mteuzi msaidizi mpaka aende na barua ya kitambulisho kutoka kwa katibu wa tawi
Wa tawi wa chama.
Wa chama.
Mhm.
Sasa nasema kwamba kuna mtu ameenda kuchukua pale barua,
Mm.
ameenda kuchukua pale barua na huyo mtu aliyechukua hiyo barua,
Mm.
barua yenyewe imegongwa muhuri kabisa
Mhm.
na ina saini.
Ameenda kuchukua fomu.
Ameenda kuchukua fomu kwa kutumia barua ya Chadema,
Uh-huh.
ambayo barua hiyo imetengenezwa, imefojiwa, imeandikwa kama Maili Moja B, kata ya Tangini,
Mm. Mm. Mm.
aliyechukua kwanza Subila Kimalo Mtimbi.
Mhm. Mhm.
Subila Kimalo Mtimbi
Ndiye alienda kuchukua fomu.
Ambao huyu sio mwanachama wa Chadema.
Mm.
Hatumtambui, hamtambui kuanzia kwenye tawi, hamtambui kata, hamtambui jimbo, hata vile hamtambui.
Mm. Okay.
Na hiyo barua imesainiwa chini pale. Aliyesaini pale anaitwa Leonde.
Okay.
Anajiita katibu tawi.
Okay. Na iligundulikaje kwamba barua yake imefojiwa?
Barua ya Chadema ambayo sasa watu wanachukulia fomu yenyewe iko tofauti na hizi barua ambayo ni hii. Nafikiri watakuwa wameshatumia barua labda ya mwaka jana wakaitengeneza upya. Kwa hiyo mwaka huu, barua ya mwaka huu imeandikwa tofauti, imekoti mpaka vifungu vya katiba ya chama. Sasa hii nyingine hii hata vifungu vya katiba ya chama haina. Na kwa hiyo tofauti ya barua ile ya kwanza na hii tofauti. Lakini pia tofauti yake nyingine ni kwamba aliyesaini hapo chini sio katibu wetu wa tawi. Hatumjui aliyesaini hapa huyu Leonde.
Katibu wa tawi anaitwa nani?
Katibu wa tawi wa kwetu anaitwa Kidenya.
Kidenya. Okay. Na nini sasa kimeendelea baada ya kugundua kwamba alienda kuchukua fomu, ameenda na barua ya kugushi na tayari fomu akawa ameshachukua? Kitu gani kimeendelea baada ya hapo?
Baada ya kufika pale tukamwambia, akang'ang'ana kusema tu kwamba bwana ameshachukua fomu, ameshachukua fomu, ameshachukua fomu. Tukaona kabla ya kuchukua hatua zingine zote, kwanza ni kuripoti polisi. Lakini cha pili ni tukampigia msimamizi wa uchaguzi mwenyewe. Msimamizi wa uchaguzi bahati nzuri akaja. Alipokuja sasa akaangalia kweli aliyechukua hiyo fomu ya Chadema ni mtu mwingine, na amechukua na kusaini pale kabisa. Kwa busara za msimamizi nadhani akaona hii issue ishakuwa ngumu. Kama polisi alishafika hapo, waandishi wa habari, unaelewa? Na wanachama wanazidi kumiminika kuongezeka pale. Kwa sababu sio tukio la kawaida, na tegemee kwa uchaguzi kuwa na dhuluma ya namna hiyo. Walipoona watu wamekuwa wengi, imekuwepo na nguvu ya umma pale, wakalazimika na kutoa fomu nyingine. Kwa hiyo wametoa fomu nyingine kwa mgombea wetu sasa ambaye ni halali. Na tukawapa barua. Lakini siri, mtu huyo aliyechukua fomu hatumjui ni nani na amechukua kwa malengo yapi.
Imeharamishwa kwa namna gani ile ambayo ilikuwa tayari imeshatolewa awali?
Haijaharamishwa kwa sababu bado yumo ndani ya daftari la wachukua fomu na fomu bado wanayo. Jambo hili hatulikubali hata kidogo. Ndio maana tumia nafasi kutoa wito kwanza kwa jeshi la polisi lenyewe. Huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine wa kawaida. Ni forgery hii. Huyu mtu atafute akamatwe. Lakini cha pili, msimamizi wa uchaguzi aifuatilie fomu hiyo mpaka aipate na ifanye kuwa haramu, ili kwamba kusitokee tena tumesikia fomu yenu imesharudisha, kumrudisha mtu huyo, ili waje wakatae fomu yetu original.
Kwa hiyo licha ya kwamba fomu imetolewa nyingine, lakini ile ya awali bado haijaharamishwa kwamba ni fomu haramu iliyotolewa.
Bado ile fomu ya kwanza haijafanywa kuwa fomu haramu, na bado mgombea huyu Subira yumo ndani ya daftari la wanaochukua fomu na amesaini
akiwa na uwakilishi wa Chadema,
akiwa na barua ya kufoji ya Chadema.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikushukuru Mwana Mapinduzi.
Jambo moja la muhimu tu.
Ndio.
Kwenye kituo hicho hicho kulikuwa na kituo cha kuandikisha pia wapiga kura. Tumeenda leo kwa macho umeshuhudia yale makaratasi waliobandika. Idadi ya mwisho ya kujiandikisha kwa mujibu wa wakala wetu walioandikishwa mpaka dakika ya mwisho tarehe 20 walikuwa wapiga kura 1500.
Ndio.
Wamekuja kubandika, wamebandika watu 2500. Ina maana wameongeza 1000 nzima. Na haijulikani imetoka wapi.
Lakini jambo la pili ambalo ni baya zaidi ni kwamba nadhani hili kwa nchi nzima, yale makaratasi yaliyotumika kuandikisha majina ya watu mpaka sasa hasomeki jina hata moja. Aidha ni karatasi yenyewe ama ni aina ya wino uliotumika. Yamefutika, yamebaki yameandikwa pale tu, yamebaki yale maandishi ya mashine, ya maandishi ya kompyuta, lakini yale maandishi ya mkono yote hakuna andishi hata moja, karatasi nyeupe kabisa.
Okay.
Ina maana hii ni forgery ya nchi nzima. Wamechagua na karatasi ambayo hamwezi kuona majina yenu, hamwezi kusoma na kuweka pingamizi, hamwezi kuendelea kuangalia majina ya wanafunzi kwa ushahidi wa wanafunzi walioandikishwa. Kama wameandikisha zaidi ya watu 1000 wa ziada, hatuwezi kuwatambua kwa sababu tayari makaratasi yameandikwa pale hayasomi jina hata moja, ni meupe kabisa, yamefutika. Maana ni hii toka mwanzo kwamba waliposhindwa kuchana, labda kuna mpango pia kwamba tuandikishe majina mengi, mwisho wa siku yasionekane pale. Uliona mapema dalili za kwanza walikuwa wanabandika na kuchana.
Okay.
Kubandika hawabandiki kabisa. Yakatokea matukio mengi ya wanafunzi kushangaa, marehemu wakaonekana wameandikishwa, waliopotea wakaonekana wameandikishwa, hata waliotekwa maana wenyewe wameandikishwa humo ndani ya madaftari hayo. Lakini mara sio tu majina yote yamefutika, maanake walikuwa wanajua watumia karatasi ya aina gani yenye uwezo kufuta majina, ama watumia wino wa namna gani wenye uwezo majina kufutika. Sasa hivi wapiga kura mpaka tarehe hiyo 27 hiyo watakuja kuangalia majina yao wapi? Watajuaje kwamba hawa ni wa kwetu au sio wa kwetu? Kwa sababu mitaa wanatambuana, wanafahamiana, wanaweza kwenda kuangalia majina kwa kuangalia kwa ukaribu zaidi. Kuyasoma majina kwa siku moja, majina 2500 kwa mara moja sio rahisi. Wangeendelea kusoma polepole kugundua huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi. Hata wale wagombea wenyewe wale wangeweza kuangalia wale majina ya wapiga kura wao kwamba wanawatambua, ili kuleta angalau kuongeza nguvu ya kudhibiti watu walioandikishwa waje wapige kura watu halali, sio wale haramu ambao waliingizwa, wakiwemo wale chini ya umri, wakiwemo wale ambao sio wakazi wa mtaa huo. Kwa hiyo nashuhudia maajabu mengine kwenye kituo hiki ambacho wamefoji kuchukua fomu zetu, hata majina hayaonekani ya wapiga kura wenyewe. Nadhani hii ni kwa nchi nzima, na hii ni hila kubwa ambayo tumeigundua, ambayo sio kawaida. Wanalenga kutufanyaje, hasa kwa Waziri Mchengerwa mwenyewe. Hili jambo autolee ufafanuzi. Wai majina sasa hivi hayapatikani, hayaonekani, hayasomeki. Wakazi hao watafanyaje kujua majina yao? Watawatambuaje wakazi wa sehemu hiyo? Je, ilikuwa ni kwa bahati mbaya au ilikuwa ni mpango mahususi kuanzia mwanzo?
Sawa mwana mapinduzi.
Basi mimi utakie bwana kazi njema. Lakini
Habari.
Salama.
Naitwa Kevin Nyorobi, mwandishi wa habari kutoka MwanaHalisi.
Naam.
Bila shaka ni katibu wa Chadema.
Ndiyo.
Tumepata taarifa kwamba kuna fomu ambapo mlikwenda kuchukua ninyi kama Chadema pale maili 1 B, kwamba mmekwenda mkakuta fomu ya Chadema imeshachukuliwa, na ikiwa alienda kuchukua alikuwa na barua iliyokuwa umeisaini wewe katibu. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Ukweli uliopo, ile barua ambayo imeenda pale itakiwa sahihi iwe na sahihi ya katibu wa maili 1 B ambaye ni mimi.
Ndio.
Cha kwanza. Cha pili, ile barua haina maelezo yaliyojitosheleza.
Kama
Ile barua cha kwanza kabisa, barua ya kwao wao na ya kwetu ziko mbili tofauti. Mwenyekiti niliyemleta mimi, barua yake inaandikwa kabisa anayetakiwa kuipokea ni msimamizi msaidizi. Lakini ile imeandikwa msimamizi uchaguzi.
Imeandikwa msimamizi uchaguzi.
La kwanza hilo. La pili, muhuri uliogongwa ni wa chama lakini hauna sahihi.
Okay.
Alafu hiyo mihuri imegongwa iko miwili.
Okay.
Muhuri ni huo mmoja lakini imegongwa miwili. Kuna kichwa chini na kichwa chini miguu juu, alafu kuna kichwa Juu miguu chini.
Okay.
Na aliye saini imeonekana saini ni ya Lewis.
Lewis.
Huyo Lewis yeye hayupo Maili Moja B, yeye yupo kata ya Tangini.
Yuko kata ya Tangini ambaye yeye ni katibu wa Chadema pia au?
Wa Tangini, si wa Maili Moja B.
Okay.
Na hizo karatasi mimi nilikuwa nazo 6.
Hizo za ambazo alisaini huyo
Nilizo saini mia, hizo karatasi ambazo nitakiwa kuja kuzileta hapa. Zichukue fomu ziko 6.
Okay.
Na zote nilikuwa nazo mimi kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake wote.
Okay.
Na zote nimezisaini mimi.
Okay. Huyo wa Tangini ilikuwaje ikaja huku?
Sasa hapo ndo ninaposhangaa, na imekuja imeandikwa Maili Moja B tena. Anataka wenyekiti Maili Moja B.
Okay.
Sasa ndo tukawa tunajiuliza kwa sababu wakati tunataka kuanza kuchukua fomu tumeanza kuandikisha watu wote, na shangaa baadaye inatolewa barua mwenyekiti na anatoa barua yake, anaambiwa hii barua mbona imeshafika, na huyo mtu sisi hatumjui. Sijawahi kaa naye hata kikao hata mara moja huyo Subira.
Okay. Nini sasa kimetokea baada ya kugundua hilo?
Baada ya kugundua hilo, ikabidi tumpigie mkuu wa usimamizi wa uchaguzi. Imebidi aje kuja kuangalia kweli barua ya kwetu na kwao iko tofauti. Na hii kwa hiyo sasa hivi kilichofanyika hapa, ile barua imeenda kituoni. Kituo cha polisi mji mdogo.
Ndio.
Wamepeleka kule, nitakiwa achukue arabi atafutwe huyo mtu anaitwa Subira.
Okay.
Na kwa sababu kuna mtu ambaye tulimuona akiwa yupo hapa.
Ndio.
Wakati sisi tunataka kutoka tule mtu tunamfahamu, na ndiye aliondoka na hiyo bahasha.
Ndio.
Na ndio aliondoka na hizo fomu kwenda nazo huko, na wamechukua fomu ambazo haziwahusu.
Okay.
Na katika kuja kufanya masuala kuja kuchukua fomu inatakiwa uje na wajumbe wako. Yeye amekuja peke yake na watu wamesindikizana, katoa barua tu, kapewa fomu yeye mwenyewe kama yeye bila ya kuwa na wajumbe.
Okay. Baada ya kuona hilo, mmejaribu kumuuliza katibu wa Tangini?
Katibu wa Tangini tumemuuliza na tumempigia simu na amekuja.
Amekubaliana na ile sahihi iliyowekwa kwenye karatasi?
Kaikataa, hajawahi weka sahihi ya aina ile. Kwa sababu kuna karatasi zingine ambazo tunazo alizoweka sahihi yeye. Tukiangalia pale ziko tofauti.
Okay.
Na anasema mimi huyu mtu siwezi mimi nikasema nimpe uwenyekiti aje huku, na wakati kule Tangini mimi ndo nayegombea uwenyekiti.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Nini sasa kinaendelea?
Kinachoendelea, suluhu tumeipata. Mimi nilichowaomba niwaambia naombeni, kwa sababu kuna baadhi ya wajumbe tu wameshachukua hizi nani fomu. Baada ya kufika yule mkaguzi wa uchaguzi,
Ndio.
Jibu lililopitishwa, bwana, hii barua hata kama yeye amepewa fomu, hii barua sisi hatuitambui, tunaitambua hii hapa yenye muhuri wa katibu wa Maili Moja B.
Ndio.
Kwa hiyo solution iliyotokea imebidi tupewe fomu zingine.
Okay.
Kwa hiyo tumepewa fomu nyingine tunaenda kuzijaza.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Haya, nikushukuru kaka.
Haya, asante.
Na unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Robert Kibenya.
Katibu
wa Maili Moja B.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Hata hivyo, baada ya kuzungumza na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sehemu ya Maili Moja B, MwanaHalisi kaamua kumtafuta msimamizi msaidizi wa kituo hicho cha Maili Moja B, na baada tu ya kupokea simu na kuulizwa swali hilo, yeye akakata simu. Na baada ya kukata simu, imekuwa kila akipigiwa simu yake inasema mara hapatikani, wakati mwingine iko busy.
Salama.
Samahani, naitwa Kevin Nyorobi. Natoka MwanaHalisi. Ndio, samahani, kuna incident imetokea tumeipata ya mtu amekuja kuchukua fomu ya uwakilishi wa Chadema wakati sio mhusika. Ni kweli kwenye hicho wanachokisema? Anaitwa Subira.
Kwa hiyo hiki ndicho kilichojiri huko maili 1B Kibaha mkoani Pwani. Endelea kufuatilia MwanaHalisi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.